Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji, na asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mienyi wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Karibu. Tunaanza na masuala ya elimu na ni kwamba shule za sekondari mjini Thika zinakabiliwa na shinikizo kubwa kutoka kwa wazazi wanaosaka nafasi za watoto wao kujiunga na gredi ya 10 nje ya mfumo rasmi wa uandikishaji wa serikali. Hali hii imesababisha msongamano mkubwa katika shule maarufu, huku wasimamizi wakionya kuhusu kulemewa kwa miundombinu iliyopo. Mwandishi wetu Michelle Mwangi ana taarifa hii kikamilifu.
Chini ya saa 24 kabla ya kufunguliwa kwa shule kwa wanafunzi wa gredi ya 10 kote nchini, shule za ngazi ya juu zinakabiliwa na changamoto kubwa ya kudhibiti wanafunzi hao. Mamia ya wazazi wamefurika shuleni wakitafuta nafasi kwa watoto hao, huku wasimamizi wakijitahidi kudumisha utaratibu.
The biggest challenge that we are facing now, and is likely to be even escalated come Monday, is those parents who have sons who have performed well. They have 67, 68, 70 points, but they have been admitted in schools that are far.
Shule ya upili ya Chania imekabiliwa na shinikizo lisilo la kawaida. Serikali ilipanga wanafunzi 500 kujiunga na shule hiyo, ila maombi zaidi ya 3,000 yamewasilishwa na wazazi wakitafuta nafasi za ziada.
At the gate, we have more than 3,000 applicants. We have files and files of students who want to join, but we cannot be able to pick them because of the space.
Hali sawa imeshuhudiwa katika shule ya Thika High ambako wazazi wamekuwa wakifika kila siku wakitafuta nafasi.
The parents are feeling dissatisfied with where their sons have been posted, and they are crowding around our gates. They are crowding in our offices, trying to seek for places. But now we have enough for our school, and therefore we are not able to help them.
Mbunge wa Matungulu Stephen Mule ameiomba serikali kupitia kwa Wizara ya Elimu kutoa mwelekezo wazi wa upangaji wa wanafunzi ili kuondoa mkanganyiko.
CS Migos, you must give very clear direction on grade 10. Stop the confusion in this country.
Huku ushindani ukizidi kutokota, kitendawili kinasalia kuona iwapo mfumo wa sasa utaweza kukata kiu cha elimu kinachozidi kuongezeka. Michelle Mwangi, Runinga ya TV47.